Alafu sasa jambo la ajabu, kila akijitokeza mtu kukemea haya, bahati mbaya ndugu zetu Waislamu wengine ndani ya safu yetu wanaona pia ni kero kubwa mno, ni jambo la kusikitisha sana. Yaani wataka tuone mambo maovu tukae kimya. Sisi hatukulelewa na tabia hiyo, ni lazima tuseme na tunaamini ni dhima kwetu sisi mbele ya Allah. Tukikaa kimya ni matatizo. Kuna baadhi ya wakati unaruhusiwa kukaa kimya katika taktiki za mfano wa bid'a ambayo sasa inaenea kwa kasi sana hivi sasa, kwamba Waislamu wakishangilia jambo lao, maneno gani unayasema? Takbir, halafu watu waitikiaje? Allahu akbar. Sasa na hii takbiri nayo pia tiliwa ufundi kisanii sanii, mbona hamsikiki? Haya, takbir, haya, tak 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 takbir. Yani mchezo na ibada ya dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumelizungumza na tunaendelea kulisema jamaa, kuleta takbira na tasbihi ni sunna ikiwa Muislamu ameona jambo la kumfurahisha au jambo la kumshangaza ambalo pengine limekhalifu yale anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni sunna, na Bwana Mtume kaifanya na masahaba. Hili halina shaka yote. Waislamu walipobashiriwa pepo kwamba nyinyi mtakuwa ni theluthi watu wa peponi, Allahu Akbar, hapakuwa na manju takbir, hakuna. Wakilisikia ile habari Allahu Akbar, na wewe Allahu Akbar, Allah. Unaona, kwa mujibu wa spidi ya mtu. Hivyo hivyo wamekuta watu wanakwenda nao vitani. Kuna watu waliosilimu mwanzo hawajui maskini tauhidi, wamwambia Mtume wakupana njiani, ya Rasulullah, tujalie na sisi tuwe na dhati anwati, ni mti wa kutundukia silaha zetu zipate baraka kama walivyokuwa nazo wenzetu washirikina. Mtume lilimshangaza lile jambo, akasema Allahu Akbar, mambo gani mnataka kuyaleta haya? Haya si ndio yale yaliyokuwa na kaumu ya Musa wakati anakwenda kuzungumza na Mola wake, wakataka kuwekewa nani hii la kuabudu sanamu, si ndio yale yale? Kwa hiyo hii ni sunna imethibiti. Lakini ni lini Mtume na masahaba zake walikuwa wakifurahishwa? Mmoja takbir, bado takbir, unaona, tak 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 takbir. Sasa haya, tukae kimya jamaa, tukae kimya watu sasa hivi sasa mpaka viongozi wasiokuwa Waislamu wamelitumia, wanaona la wafurahisha Waislamu hili. Haya jamani, takbir, na wao nao vile vile. Naona madhara ya bid'a kama yakemewe. Na mtu ukilizungumza hili, oh, wewe ndio ulivyo, ukiona wenzio wamefaulu na jambo, wewe hivi, unaona maneno mengi. Sasa jamani, haya semeni nyinyi, ndio dini hii, si ya Salimu wala hii manhaji ya kuzuia maovu si ya mtu mmoja, hii ni sote. Man raa minkum munkara falyughayyiru biyadi, atakayeona ovu alizuie kwa mkono, akishindwa aseme, yani mkono kwa nguvu, akishindwa aseme, akishindwa achukie, na hiyo ni dalili ya udhaifu wa imani. Kwa hiyo Allah Allah jamani, sera yetu ni ile ile, na ndio pamepatikana tamyizi tofauti baina ya Ansar na Waislamu wengine. Tamayuz imepatikana kwa sababu kwa sera hii ya kukalia kimya hakuna mtu atakayejua kundi la uovu lipi na kundi lisilokuwa la uovu lipi. Ni lazima wabainishwe. Hiyo ndio manhaji ya Ahlus-Sunna wal Jamaa.